Waluhya, unapata Waluhya kwamba badala wapewe haki yao, Wetangula tu ndio anakula. So mimi nasema hivi ya kwamba hali imefika, lazima tupewe haki yetu kama Waluhya, na kiongozi ambaye tupigania ni George Natembeya. Huyo ndio kiongozi wetu.
Michele imetoka mbichi.
So tunasema kwamba mahali imefika, tupambane na kiongozi wetu mchapakazi, gavana Tanzania, ili Muluhya apate haki yake.
Na Wajaluo watapata haki yao wapi?
Mahali imefika, lazima tuseme ukweli
Sema.
ya kwamba kama Nyanza tunafuata Raila Odinga, nyinyi Waluhya mnafuata nani? Hakuna. So simameni kwa kijana mwenzetu, simameni kwa mtu wenu. Kama Wajaluo wanatetewa na Raila Odinga, Wakikuyu wanatetea kina Gachagua, nyinyi mnatetewa nani? Wakalenjin wanatetewa na Ruto, nyinyi mnatetewa na nani? Msimame kwa Natembeya mpate haki yenu kama wana Western Region.
Hata akibaki anabaki na wasimame na yeye.
Lazima tusibaki tukisupport mtu yetu. Jambo langu ya mwisho, nataka nishukuru Mheshimiwa Maina Njenga kwa wale vijana walikuwa hapa saa 5 walipata kiao ambayo alitumwa na Maina Njenga. So leo hii ukiona ya kwamba wale viongozi wote wa ODM wametufanyisha maandamano, hakuna faida ambayo tumepata. Mtu ambaye anatoka Mlima Kenya, mnasema Wakikuyu ni wabaya, ndio leo ameununulia nyinyi Christmas. So kama kuna ulikuwa hapa saa 5 ulipata haki yako ambayo alitumwa na Maina Njenga. Sisi tumechoka na viongozi ambao ni watapeli.
Mimi sikukuwa nitumie kwa namba yangu.
Kama yuko bana, kaa kwa nyumba yako. Sasa lazima tujue kwa tuache siasa ya fitina, siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila ndio siasa ambayo inafanya tukuwa kwa maskini. Tukuwe na msimamo, fuata mtu ambaye anakusaidia, na Mungu akubariki Mheshimiwa Maina Njenga. Asanteni sana.